Sala ya asubuhi, siku ya Jumanne. Tuombe. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Baba yetu wa mbinguni, unayetujalia mema na baraka zako kila siku, tunaomba uturehemu kwa makosa yetu yote tuliyoyatenda kwa kujua au kutokujua, na kwa neema yako na upendo wako usio kikomo uendelee kutumiminia baraka zako kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani, na huruma zako na uaminifu wako vikazidi kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako ambao umetupa usiku mzima na kutujalia leo tena kuamka salama asubuhi. Tunaomba ukatulinde dhidi ya mashambulizi yote ya adui shetani na wakala zake. Tujalie, e Bwana, kushinda salama siku ya leo na tukauone utukufu wako kwenye kila jambo tunalolifanya. Linda mipango yetu, linda kuingia na kutoka kwetu. Achilia baraka kwa familia zetu, kwa watoto wetu, waume zetu na wake zetu, na Mungu wa mbinguni ukaonekane wewe kwenye kila jambo ambalo tutafanya siku ya leo. Tuzidishie kila aina ya faraja yenye upendo wako ulio mkuu, na utukingie na hatari zote za mwili na roho. Kupitia Roho wako Mtakatifu, tusaidie kukua zaidi katika imani, ili tuyaishi mapenzi yako ya kweli na hata mwisho tuuone uzima wa milele. Siku hii ya leo, e Bwana, tunakabidhi kila shida, mahangaiko, mateso na vita mikononi mwako. E Baba Mtakatifu, ukatukingie ajali, magonjwa, vifo vya ghafla na kila hofu ambayo Mungu inatawala kwenye maisha yetu. Tunaomba e Bwana ukatuzingire kwa moto wako dhidi ya watesi wetu kutoka kuzimu. We Baba unayaweza yote, nasi sisi tunakutegemea kama watoto wako. Ulituumba na kutuweka hapa duniani kwa kusudi lako, na hivyo Mungu tunakuomba usituache. Libariki taifa letu, wabariki viongozi wetu wote na kuwaongoza katika haki yako, ili wakatawale katika mazingira ya amani, lakini pia watu wako wakaone faraja na amani yako ya kweli. Tunaomba e Bwana ukazikumbuke nchi zote zinazopita katika vita na kuwasaidia watu wake e Bwana katika kipindi kigumu cha vita. Walinde wasafiri, wasaidie wenye shida, watoe kwenye maangamizo wale ambao wako kwenye tabu mbalimbali, waguse wale wote wenye huzuni na kuwapa faraja yako kutoka mbinguni. Naomba e Mungu wa mbinguni ukatubariki na ukabariki kazi zetu zote za mikono. Bariki mashamba, bariki huduma mbalimbali, bariki biashara, bariki wote ambao Mungu anatumika katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kuinua uchumi wa taifa hili. Na tunajikabidhi leo mikononi mwako Mungu tukiomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.